Nikaja kuwa diwani. Lakini kwa kipindi chote kile cha kuanzia 2015 mpaka 2020 kuna mambo mengi ambayo hayakufanyika. Hatukuwa na kituo cha afya, hilo ni la kwanza. Wakati nimeingia kulikuwa kuna barabara tatu tu ambazo ndio ziko TARURA. Leo kuna barabara sita na nyingine zipo katika mpango wa lami. Katika kipindi hicho hicho kifupi, ndugu zangu wa Olosiva, nyie ni mashahidi, tumepambana kupanua barabara nikishirikiana na mabalozi, tukapanua kwa kubomoa kuta za watu. Kuna waliohangaika kwenda sijui wapi na wapi. Hii yote ni kwa sababu tumeshirikiana kwa ajili ya kuleta maendeleo. Sasa ni kwa sababu gani? Tukienda kule kitongoji cha Olwerieni, ile barabara ya Balibali haijawahi kuwaga TARURA, lakini niliingiza TARURA, wakaja wakaimwagia vifusi, wakasambaza, wakashindilia. Ya Mungu ni mengi. Mafuriko yakaja yakachukua yakasomba, leo imekuwa ni kama vile makorongo. Kwa hiyo jitihada kwa kazi zilizofanyika ni nyingi. Tunakuja katika shule ya msingi za msingi na sekondari, nyinyi wenyewe ni mashahidi. Ndugu zangu wa JK Nyerere, mnafahamu wale watoto wenu wanasomea pale JK Nyerere. Kwenye kata yetu ya Olwerieni, shule moja tu ya Olosiva walikuwa wanakula watoto chakula cha bure kwa kudhaminiwa na Seliani Estate. Lakini leo JK Nyerere imepata mfadhili wa Rotary Club ambao wanakaa pale Danish, na ni jitihada zangu nilimtafuta mwenyekiti yule wa Rotary Club anaitwa Del, yuko pale, nikamuomba na ameidhamini shule ya JK Nyerere. Leo wanafunzi wazazi hawalipii tena na ni chakula cha watoto, na nimeahidiwa mwakani nikifika, mkanifikisha mwakani nikaja kuwa diwani, na prosesi za kule za shule ya msingi
Mheshimiwa Diwani, tumekupa dhamana kwa miaka 5. Lakini katika miaka 5 hii tuliyokupa dhamana, kiukweli nikupongeze, umefanya kazi nzuri. Lakini nje ya kukupongeza, tukikupongeza sana utavimba kichwa na kushindwa kutimiza majukumu ya wananchi. Swali langu liko hapa. Kumekuwepo na mafuriko yanayotesa mama zangu na baba zangu pale Kibaoni, yanayobeba madaftari ya watu mpaka wanafunzi wanashindwa kwenda shuleni. Umekaa kwa muda wa miaka 5 na TARURA wakija kusomba kifusi barabarani kila siku. Je, ni namna gani utaenda kutatua mafuriko ya watu wa pale yanayobeba nyumba za watu na mifugo ya watu kila siku, wakati wewe ni diwani na kila siku uko pale na wakipatwa na mafuriko kila siku unapita na kuwaona na kuwasalimia, mwisho wa siku watu wanabaki vile vile. Inapofika wakati wa mvua
sana. Mimi ndiyo mwathirika wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano. Kata tano zimekuwa zikiathirika na hayo mafuriko. Sisi madiwani wa kata tano, Oloirieni, Kimnyaki, Olimotonyi na Sambasha, wote tuliungana pamoja na mkuu wa wilaya, na simuombei mtu kura hapa, pamoja na mbunge huyu, tulienda kule juu kutafuta ufumbuzi wa mafuriko hayo, na kwa taarifa iliyokuwepo pale Okaseni chini ya mti, watu wa TANROADS wamesema watajenga mtaro wa kuyapokea yale maji, wapitishe kwenye zile fremu za CCM, waelekeze mtaro mpaka kule kwenye mto wa TPRI kule chini kule. Ndiyo mpango ulioko na bajeti tayari ipo, na wao wamesema kuanzia mwakani watafanya hiyo shughuli. Asante mwenyekiti.
Swali la pili. Karibu mzee.
Kidumu Chama cha Mapinduzi.
Wananchi, wajumbe. Sasa wanaololi tuwe watulivu. Tuwe watulivu. Sisi ndio tumempa kibali cha kuzungumza na ndio tutamwambia jibu ama usijibu. Nyinyi mtulie. Kama kuna mtu amekuja na mambo yake hapa ya kimitego mitego, hatutowezana. Sababu sisi wote tunaelewa haya mambo. Tumeelewana eh? Kama kwenye ujana sisi ndio tupo kwenye ujana. Kwa ujinga wote tunaujua. Naomba tutulie.
Kwa aina ya mtego huo na kwa mtu aliyeuliza mtego huo. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi niwe mkweli, anachokizungumza sidhani kama kipo. Hiyo namba moja. Lakini namba ingine ya pili, anayezungumza ni mwenyekiti wa kitongoji. Aliyeuliza hilo sijui ni swali sijui ni mtego, ni mwenyekiti wa kitongoji cha Oloirien.
Wewe mjibu.
Ninamjibu kwa kumwambia hivi, hayo aliyoyauliza au na kutaka kuyajua sio ya kweli, kwa sababu waathirika ni wananchi wa kitongoji cha Mringa.
Swali la tatu umeshajibu sio kweli.
Asante mwenyekiti.
Swali la tatu.
Kata, katibu wa kata na wajumbe wengine pamoja hata na mtendaji wa kata. Baada ya kusikia hayo, tulienda kwenye mgogoro huo na tukakuta wale wapimaji, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwamba bikoni walizoweka zilikuwa ni halali, na sidhani kama ile kesi ilikuwepo tena. Ushahidi upo, na tukasema kwamba watu wa ardhi waje kupima kwa mara nyingine ya pili. Na mimi sidhani kama nilikuwa nahusika sana, lakini nilihusika katika kutoa ule msaada kama diwani, kwa sababu malalamiko yalikuwa ni mengi. Walisema imemegwa, imeuzwa, mwananchi sijui amejenga, amezuia watu wasipite. Lakini kesi ile sisi wote watu wa Olosiva tunajua kabisa, na hata ilipofikia wote tunajua, mtendaji wa kata yupo anajua, chama kwa ngazi ya kata, mwenyekiti wa kata, katibu wa kata, chama tawi, wote wanajua kwamba ilisemekana imemegwa, lakini mipaka ipo, bikoni zipo, na wale waliokuwa wanazungumza kesho yake, leo tumeenda kukagua bikoni, kesho yake tumeenda tukakuta zile bikoni tena zimeng'olewa ili kuhalalisha kile kilichokuwa kinadaiwa. Kwa hiyo mimi niseme na nitoe tu rai yangu, kwa sababu ofisi ya ardhi ipo, na kama wanahisi kabisa kwamba eneo lile limemegwa, waende tena wakapime wakaangalie. Kwa hiyo sio kweli kwamba eneo lile limemegwa, bila kama kuna wasiwasi huo wafate taratibu hizo. Swali la pili, mheshimiwa amezungumza kuhusiana na eneo hili la chama kuchukuliwa na kumegwa, na unaona pale kuna lile jengo, na sio jengo tu, lile jengo linahusiana na masuala ya mipaka. Lakini baada ya siku mbili, mheshimiwa mwenyekiti, kuna kibanda kimewekwa pale nje pale, sijui alo ruhusu kile kibanda ni nani, lakini mimi kikanuni mimi ni mtu wa nne kwenye chama. Kuna mwenyekiti wa chama, kuna katibu wa chama, kuna mwenezi wa chama, alafu kuna diwani. Mimi naingia kwenye vikao tu vya kamati ya siasa basi, tena kwa ngazi ya kata, lakini maazimio ya matawi wanahusika matawi kama matawi. Kwa hiyo labda swali la msingi lingeulizwa, je, ni nani aloruhusu kile kibanda kikae pale nje? Ni kibanda cha simu. Aliyeruhusu ni nani? Lakini sio mimi.
CCM oye.
Tumefanya kazi kwa miaka 5.
Usirudi kuhutubia, omba kura ukatae.
Bora ng'ombe uliomzoea katika hali ya kumkamua maziwa, kama narusha matego utamfunga kamba ili asiendelee kurusha, uendelee kunoa.
Omba kura.
Ninaomba kura mwenyekiti wangu.
Unatoa maanzo, umeanza tena kuhutubia. Mimi nikwambia omba kura.
Ndugu zangu, mimi mmenijua kwa miaka 5, mmenizoea. Ninaomba mnisaidie, ninaomba kura zenu ili tuendelee kuleta maendeleo kwenye kata yetu kama yale ya miaka 5 iendelee kuwa na zaidi. Asanteni sana.